Kama tunavyofahamu kwamba mwezi Mei 2022 ni mwezi ambao kwa mujibu wa programu za mkoa wa Kaskazini Unguja tunataraji kuwa na programu ya Zanzibar Drift Awards ambayo tumesema kwamba vijana wa Kizanzibari wenye talent, kwa maana wenye vipaji, wataweza kushindana na vijana wengine wote Tanzania ambao watajitolea au hata nje ya Tanzania ambao wako tayari, tutawaalika. Dhamira yetu ni kuona kwa namna gani tunatumia vipaji viliopo kwenye michezo mbalimbali ili kukuza uchumi kupitia uchumi wa bluu, kwa maana utalii, kwa sababu drift ni moja kati ya michezo ambayo duniani imekuwa ikiingiza kipato kikubwa kwa wananchi wa maeneo hayo. Kwa hiyo nasi kwa upande wetu Zanzibar, hasa mkoa wa Kaskazini Unguja, tumeona kuna haja ya kurasimisha jambo hili na kulitafutia mahali maalum. Na moja pia ya dhamira yetu ni kuepuka hili zoezi la sasa la polisi kufukuzana na vijana kufanya shughuli hizi za drift bila ya kufuata utaratibu. Na tunaamini kwamba katika hili tutakapoweza kulikamilisha vizuri, tutaweza kuwa tumeibua chanzo kipya cha kivutio cha utalii kwenye mkoa wa Kaskazini Unguja na Zanzibar kwa ujumla. Kwa mipango tulionayo sasa, tumeshakwenda kukagua tayari, mimi na vijana hawa ambao ni kamati, katika eneo ambalo tumelipendekeza au tumelitenga kwa ajili ya kuweka kiwanja hicho cha drifting. Maandalizi ya awali yameanza, ikiwemo kulipima eneo ukubwa wake na kuliweka barabara, kuliweka lami ambayo itatosha kwa ajili ya kufanyia shughuli hizi za drifting. Lakini kwa upande wa pili ni kuweza kutafuta wadau, na wadau wako aina nyingi. Kuna wadau ambao watatusaidia kwenye zawadi na wengine watatusaidia kwenye maandalizi ya kile kiwanja kwa maana ya udhamini mkubwa. Lakini kama tunavyoona nyuma yetu, mmeona nilikuwa kwenye gari nimeikagua, na kwa utaalamu wangu mdogo wa ufundi wa gari, maana zamani nilikuwa fundi wa gari kidogo, basi naona gari iko vizuri mno. Kwa hiyo hii tunataraji iwe ndio zawadi ya mshindi wa kwanza wa Zanzibar Drifting Awards. Maana tukisema tu kwamba kuna gari, pengine wanadhani watu ni hadithi. Leo tumekuja mahali ambapo gari ipo na gari yenyewe tumeweza kuiona. Kwa hiyo niseme tu kwamba watu wakae mkao wa kula, sisi tuko jikoni tunapika, tutapakua ili waje wale. Sisi tunasema kwamba Zanzibar Drifting Awards inawezekana.
Tahadhari zote za kimsingi ikiwemo za kiafya. Za kiafya maanake tunaanza na majanga yatakayojitokeza siku ya mchezo, kwa mfano first aid na hospitali, kwa sababu sio first aid, first aid watakuhudumia hapa, lakini ukitoka hapo unaenda wapi? Tayari sisi kama kamati tumeshafanya mawasiliano na baadhi ya hospitali, na ni hospitali kubwa kabisa hapa visiwani, kwa ajili ya kuwa partner wetu in case imetokea jambo lolote baya ambalo hatuliombei litokee, lakini Mwenyezi Mungu ana kudra zake, likitokea tayari tutakuwa na watu wa first aid wengi, na pia tutakuwa na hospitali ambazo tayari zitakuwa zimeshajitolea kwa ajili ya kufanya chochote ikitokea chochote. Tahadhari nyingine za kiusalama, nadhani vyombo vyetu vya usalama viko vizuri, wanaziangalia watusaidie vipi kwenye ile eneo. Tahadhari za kiafya nyingine ambazo nimesema ni ile ya mwanzo ambayo tumesema washiriki wote lazima wathibitishwe kwenye afya zao, na afya si afya ya hana homa au hakohoi, afya ya akili na afya ya mwili. Manake washiriki wote tutataka watuthibitishie kwamba wana akili timamu na wana uono wa uhakika, manake wawe wamepima macho na vitu kama hivyo.
Tunawasihi vijana ambao wenye vipaji, ni fursa kwao kwamba wanaweza wakaja wakajoin. Tutatoa uongozo wa utaratibu jinsi ya kushiriki ili shiriki. Ni fursa kwamba wao, mshindi wa kwanza tutampatia crown na mshindi wa pili tuta announce later, haina haja kuzungumza sasa hivi, pamoja na mshindi wa tatu.